Yaani pengine nikisema mtasema kwa mdomo sitaeleweka. Hebu ngoja niweke kwanza akili sawa ndo mseme. Ila wanakuambia mlevi ni kama mtoto. Mlevi ana uwezo wa kuongea ukweli. Na pia kama hivyo ambavyo anaenda mtoto, msichukulie hili swala masiala wala mkalichukulia kiutani. Nikiumwa sina hela hapa wala nyumbani. Lakini naomba kuongea hiki kitu kimoja, naongea kwa uchungu sana, naumia kwa sababu mimi hapa nilipo nipo Kariakoo na ni mfanyabiashara wa Kariakoo. Juzi tu jamani, kweli maana tuseme majuto ni mjukuu. Juzi tumepata maafa ya kuhusu hizi gorofa zinavyobomolewa hapa Kariakoo. Yaani zinabomolewa kiholela. Imagine hii njia unaona hii hapa. Haya madudu unayoona hapa, hii njia ni njia ya watu. Yaani mimi nitapita hivi kwa chini tena kukuonyesha mpaka dukani. Mtaona wote. Serikali, tunaomba mzidi kuelimisha hawa watu. Tunaomba mzidi kututembelea wafanyabiashara Kariakoo, bado gorofa zinabomolewa kiholela. Sasa imagine hii sehemu watu wanapita, mtu anaweka ubao kama huu, uzio huu kweli ukazuia uhai wa mtu. Zile nondo ziko pale, hapa chini wanapita watu. Kote nitaenda kuonyesha mpaka chini. Watu wanabomoa tu magorofa, angalieni, hakuna usalama, hakuna nini, hakuna taarifa. Hata mseme kwamba jamani tunabomoa, jamani tunaomba mtupishe, zinabomolewa kiholela. Juzi tu tumetoka kupata maafa ya taifa. Upande huu mnaona kama mnavyoona hili gorofa linabomolewa, lakini chini hizo zote ni ofisi. Hizi hapa chini, ofisi zetu ziko hapa chini na tunapita na hatupewi taarifa yoyote, tunasikia tu madude analia analia. Ni kweli hatuna hela kwa mtazamo tunavyoonekana, kwa taswira yetu mnavyotujua kwenye mitandao kwamba tumechanganyikiwa, lakini sisi ni watafutaji, tuna ofisi zetu Kariakoo, tunapambana. Hizi gorofa zinavyojengwa, tunaomba serikali hawa watu mwape elimu ya kutosha, wabomoe sehemu ambazo zinakuwa hazina watu, tusio tukapata janga lingine tutasema walishasema tukapuuzia. Tusipuuze, tushapoteza ndugu zetu wengi kuhusu haya magorofa. Juzi tunaondoka kulia, lakini leo tuna ofisi hapo chini tunasikia juu inabomolewa, na ni mchana kabisa, watu tukiwa tupo madukani. Hii sio nzuri kabisa, haileti maana kabisa kwa taifa hili. Tunaomba serikali mtu angalie sisi wafanyabiashara Kariakoo, hizi gorofa zinavyobomolewa. Imagine hata mngewapa hata elimu kwamba hata zibomolewe muda ikifika jioni, lakini mchana kama sasa hivi tuko madukani tunasikia mawe yanatoka juu mpaka chini kweli, na tuna familia, tuna watoto, tuna wake zetu, watoto wanasoma kupitia hapa. Kweli tutakuwa binadamu wa kawaida. Tunaomba serikali muongezee elimu watu wa magorofa, jamani, watu wa ujenzi. Serikali tunawaomba kwenye sekta ya ujenzi, hebu tutembeleeni Kariakoo, bado vitu vinafanywa kiholela. Hapa ninavyoona hizi mbao zimekaa hapa, hebu onyesha upande huu. Upande huu hapa ndo kuna ofisi zetu, mabati ambayo yako chini. Sasa imagine upande huu ndo kazuie kweli mpaka hapo chini. Hizi bati ndo ziko hapo, ndo zinazuia ofisi zetu ziko hapo chini. Sote nitaenda kuonyesha, lakini hapa mnapopaona hapa ni sehemu ambayo watu tunapita kwa chini, ila juu kuna nondo. Tunapita hatuna mashaka. Hebu kate, ngoja niwapeleke mpaka dukani. Ziko hapo chini. Sote nitaenda kuonyesha, lakini hapa mnapopaona hapa ni sehemu ambayo watu tunapita kwa chini, ila juu kuna nondo. Tunapita hatuna mashaka. Hebu kate, ngoja ni Jamani, hii ni mchana kabisa, mchana kabisa kweupe hii hapa. Biashara zinafanyika chini, lakini chini juu kuna bomolewa.
Fungua manondo hapa.
Watu tunapita chini hapa na chini wanapita na manondo yanafunguliwa.
Wanafungua nondo alafu chini pale watu wanapita chini. Wanafungua nondo pale akidondoka
Yaani nondo zinatoka juu mpaka chini na watu tunapita. Yaani hizi corridor zote tunapita watu hizi. Mpaka pale chini nitaonyesha mpaka maeneo ya dukani. Sasa hapa naonyesha kwa upande wa chini. Nimetoka juu, upande wa chini ndio huu hapa. Ambapo huko ndo kunabomolewa, huku sisi ndo tunafanyia biashara. Hebu onyeshe upande wa huko. Onyeshe. Uone hizi frame. Sasa hapa hebu njoo, sogea. Sogea kamera one. Hii ndio sehemu ambayo nimeonyesha juu kwamba yale madude ambayo wamewekwa hivi kwa ajili ya, yani wameweka wao, wameweka kwa ajili ni kama ya usalama. Yaani wenyewe wanaamini kama ni usalama. Sogea kamera man, sogea karibu kabisa. Muona haya manondo? Haya manondo. Haya manondo yanatoka juu kule na hapa chini sisi tunapita. Sasa imagine tuko hapa.
Duka la mtu ni hili hapa. Hii hapa. Na hizi nondo zingine hizi hapa. Hii hapa mnaona kabisa zimekaa kihatari kabisa hizi hapa. Kwamba ni muda wote nadondoka, mtu yote anaweza kaumia. Sasa imagine tunafanya biashara, niko dukani ndo niko hapa. Yaani dukani ndo hapa. Sehemu unaofanyiwa ujenzi ni hapa. Hebu muonyeshe upande huu. Umeona? Hizi ni sehemu moja. Yaani biashara inafanyiwa hapa, mtu anafanya hapa. Kweli mtu utafanya kwa uhalali. Hili ni duka jamani. Mnavyoliona duka, hizi mnaenda store yangu mimi hii hapa. Hii hapa. Ukiangalia juu mpaka sehemu angalia yote imejaa manondo. Yaani siwezi hata kuja store kwa uhuru. Na hatuna taarifa kwamba bwana labda tunabomoa, tunajenga, labda hata msogee mahali. Jamani, serikali tunawaombeni sana sana. Endeleeni kuhamasisha, kutoa elimu kwa watu wanaofanya kubomoa Kariakoo. Ni